Unaangalia Juu Media.
Kutoka studio za Juu Media, mchambuzi wako ni mimi Mo Sportfire, kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo. Karibu tena katika kipindi chetu cha Gumzo la Soka. Leo nitakuletea wachezaji wa Afrika waliofanikiwa kufanya vizuri kwenye tuzo za Ballon d'Or. Hawa ndio wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri kabisa katika tuzo hizi za Ballon d'Or. Nafasi ya kwanza bwana imekamatwa na George Weah, huyu ambaye ni raia wa Liberia. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1995 ambaye alitoka nafasi ya mwanzo, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Sadio Mane, ilikuwa ni mwaka 2022. Yeye aliweza kutokea nafasi ya pili tofauti na George Weah. Nafasi ya tatu ilishikiliwa na Didier Drogba, ilikuwa ni mwaka 2007, raia wa Ivory Coast huyu aliweza kutoka nafasi ya nne, aliweza kushikilia nafasi ya nne katika kile kinyang'anyiro cha kugombania Ballon d'Or. Na nafasi ya tano yupo Mohamed Salah ambaye ilikuwa ni 2022 aliweza kutokea nafasi ya tano. Nafasi ya sita pia imeweza kushikiliwa na Riyad Mahrez, ilikuwa ni mwaka 2016 hii, ambaye alitokea nafasi ya saba. Katika orodha ya wachezaji hawa niliowataja, George Weah pekee ndiye aliweza kuchukua tuzo hii ya Ballon d'Or. Kinyang'anyiro hichi cha Ballon d'Or yeye ndo aliweza kuchukua, lakini hao wengine wameweza kutokea nafasi za chini, lakini ni nafasi ambazo walifanikiwa kufanya vizuri katika tuzo hiyo. Hivyo mtu anaposhika nafasi ya pili, ya nne, ya tano, ya saba, I mean kwamba anakuwa yupo katika ile listi ya wachezaji ambao wamekuwa wametajwa katika Ballon d'Or. Hivyo George Weah ni Mwafrika pekee ambaye ameweza kuchukua tuzo hii kama nilivyosema awali hapo mwanzo, lakini pia Sadio Mane ameweza kushika nafasi ya pili, yeye hakufanikiwa kuchukua, lakini 2022 yeye aliweza kumaliza katika nafasi ya pili. Huku vile vile Didier Drogba naye kwa upande wangu ni mchezaji mzuri. Wengi wanamfahamu Didier Drogba, alikiwasha sana katika klabu yake ya Chelsea mwaka 2007 huu na kuweza kufanya vizuri kabisa katika kombe la AFCON akiwa na timu yake ya Ivory Coast na kuweza kuishia katika nafasi ya nne. Samuel Eto'o tunamfahamu, Mkameruni huyu, mwaka 2009 alikuwa kwenye moto zaidi, alikuwa on fire tunaweza kusema, aliweza kupita katika klabu kubwa, klabu kama Barcelona, tunaweza kuona amepita katika klabu ya Barcelona, ameweza kufanya vizuri zaidi. Samuel Eto'o kacheza kwa mafanikio, kacheza na Ronaldinho, kacheza na Lionel Messi, ni mchezaji wa aina yake. Lakini Mohamed Salah vile vile mwaka 2022 akiwa na timu yake ya Liverpool, majogoo hawa, aliweza kukiwasha zaidi katika timu yake ya Liverpool, kwani walifanikiwa kuchukua UEFA Champions League akiwa na timu yake ya Liverpool, huku akitoka top scorer katika ligi katika ligi kuu nchini England, Premier League, lakini pia na kuweza kumaliza katika nafasi ya tano katika kinyang'anyiro cha Ballon d'Or. Huku Riyad Mahrez mwaka 2016 bwana alikuwa on fire zaidi, wengi tunakumbuka Riyad Mahrez kwamba ni mchezaji anayetokea katika taifa la Algeria na ni mmoja ya mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana katika bara letu hili la Afrika, na uwezo wake wengi wanauona anapoingia katika timu ya taifa mara kwa mara amekuwa akiitwa, ameweza kuisaidia timu yake, lakini pia klabu yake ya Leicester City aliweza kuisaidia mpaka sasa na kuweza kuuzwa. Alifanya vizuri na kuweza kuuzwa katika klabu ya Manchester City, mpaka sasa anakiwasha huko katika klabu ya Manchester City. Hii ilikuwa ni orodha tu ya wachezaji ambao waliofanikiwa na kufanya vizuri katika tuzo ya Ballon d'Or. Wako sita tu. Namba moja naweza nikarejea ni George Weah, namba mbili ni Sadio Mane, tatu ni Didier Drogba, nne ni Samuel Eto'o, tano ni Mohamed Salah na sita ni Riyad Mahrez. Huo ulikuwa ni uchambuzi wetu wa leo. Ni habari zilizonazo katika meza yetu ya michezo leo. Kipindi hewani ni Gumzo la Soka. Uko na mimi mchambuzi wako Mo Sportfire. Usikae mbali nasi ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Tupo tu kwa ajili ya kukujuza. Tukutane muda mwingine.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.